Ni apizo alitoalo mtu kwa mtu mwingine ili afikwe na mabaya. Laana ni apizo alitoalo mtu kwa mtu mwingine ili afikwe na mabaya. Ni apizo analitoa kwa mtu mwingine ili afikwe na mabaya. Ni apizo linalotolewa kwa mtu mwingine ili afikwe na mabaya. Anatoa, ninamlaani fulani kama maisha yake yatabaki ninalaani kabisa kama hatatokea akafanikiwa, ninalaani kabisa hatokaa kwenye ndoa. Analaani, ni apizo linalotolewa ili mtu afikwe na mabaya, na ndani yake kuna kuwepo na nguvu ya sadaka kwenye apizo hilo. Kuna watu leo tunaishi vile ambavyo tunapambana, kumbe nyuma yake yako maapizo ya watu. Na kuna wakati mwingine kuna mambo ambayo uliyatenda wewe, kuna vitu ulimtendea mtu ubaya, na kisha yale maapizo yaliyotamkwa ndio ambayo yanaleta matokeo kwenye maisha yako ambayo unayapitia. So hii ni maana ya pili. Sasa Wakristo walio wengi wanajidanganya kuwa hawaishi chini ya laana kwa sababu wameokolewa na Kristo. Na mimi sikatai kabisa, mtu anapookoka, anapolikiri jina la Kristo Yesu kwamba nimeamua kufanyika kuwa mwanafunzi wako, kukupokea, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika kwenye kitabu cha uzima. Ni kweli kabisa, huyu mtu kama amemaanisha ndani, anakuwa yuko nje ya laana. Lakini Wakristo wengi tunajidanganya na kujitia moyo. Hebu tusome andiko hili ambalo wengi tunaitumia. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 14. Inasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Katika laana nini? Ya Torati. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aandikwaye juu ya mti. Haleluya. Amelaaniwa kila mtu aandikwaye juu ya mti. Tuendelee mstari wa 14, inasema hivi, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Narudi mstari wa 13 nikueleweshe. Inasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Ametukomboa, yani baada ya Yesu Kristo kufa pale msalabani, ametukomboa kwenye laana ya Torati. Sasa mchungaji, laana ya Torati si ndio agano la kale? No. Tunapozungumzia agano la Torati ama tunapozungumzia Torati, kuna vitabu mfano vitano vile vya Musa. Na ndani yake pale kwa mfano kuna laana. Kwa mfano laana aliyopewa nani? Kaini. Laana aliyopewa Adam, kwamba ardhi imelaaniwa. Imelaaniwa, ni laana iliyotoka. Sasa Yesu alipokuja kutufia aliondoa laana. Na ndio maana tunapookoka kuna vitu ambavyo kimsingi katika Torati vilitamkwa, lakini kifo cha Yesu Kristo kinakuja kinaondoa laana ile. Sasa anapozungumza laana ya Torati ndio kama mambo haya. Alizungumza mwanzo kulikuwa si kula kwa jasho, ilikuwa ni kula kwa mteremko, lakini leo unakula kwa jasho. Nizungumze hivi bila kupepesa, na nikwambie tu na ujichunguze. Mungu hataki tutumie manguvu mengi, yani kuumia sana ndo tukizi mahitaji yetu ya kila siku. Ila hiki kilifanyika Adam alipokengeuka, alipomwacha Bwana akasema utakula kwa jasho. Mimi nikwambie ukweli, kuna watu kwani wanatumia nguvu nyingi sana maisha yao. Kuna watu wanatumia nguvu nyingi sana maisha yao. Hatumii nguvu. Wengine wamekaa kwenye kiyoyozi, unataka kuniambia kwenye kiyoyozi kuna jasho pale? Yuko kwenye kiyoyozi anaandika andika tu, ana saini vinani fulani vingapi vingapi, tayari maisha yanakwenda. Lakini kuna mwingine lazima upambane sana.
Na hata ukipambana hakuna utoshelevu kwenye maisha yako. Yaani tunaishi tunatumia nguvu kubwa, hakuna utoshelevu kwenye maisha yetu. Unapambana sana, nguvu sana. Mimi nakwambia hivi, kuna jambo ambalo haliko sawa. Kuna jambo haliko sawa. Anasema hapa chini ya laana ya Torati. Leo kuna watu mimi nakwambia hivi, yaani analipwa mshahara mkubwa, anatembelea gari, hata akitaka kushuka kufungua mlango hajui. Yaani mpaka afunguliwe na mlango, hata kiatu chenye kifunguka anafungwa. Ni mwanadamu kama wewe aliyezaliwa na mwanamke kama wewe na mwanaume kama wewe. Why wanaishi hivi? Why wanaishi kwa namna hii? Kwa nini waishi kwa namna hii? Mungu alipozungumza kwa habari ya jasho, manake alitoa laana kwa Adamu. Lakini haina maana kwamba tuishi kwa mifumo hiyo. Mwingine anajiuliza kwa hiyo sababu tuzichimbeje? Ndio maana Mungu ameweka maarifa, kuna mitambo ya kuchimba. Kwa hiyo kuna vitu tunaishi leo, ukiangalia chini tuko kwenye kongwa fulani ambalo sio sawa. Unatakiwa utoke pale ulipo uende kwenye maisha ambayo hautotumia nguvu nyingi, vitu viende. Akamwambia utakula kwa jasho. Maana nyingine jasho ni kufanya vitu ambavyo ni vigumu. Kuna watu wanatumia nguvu nyingi sana lakini hakuna matokeo, na kuna watu wanatumia kidogo sana matokeo ni makubwa. Maanake hapo tunaanza kuona kuna shida mahali. Kuna mwingine tu yani akili yake iko tiwa nuru, yeye akasema ngoja nifungue kibanda cha M-Pesa. Akapata mtaji, anaanza labda na 200,000 kakaa pale. Yaani watu tu wanamletea pale pale. Huku anasikiliza na kimziki, na chaji misimu hapo hapo, kimtaji cha milioni kimeenda kimeenda mpaka milioni 10, 20. Yaani amekaa tu, ila watu wanakuja. Hawa wanaokuja kuleta fedha si kutupa kwa nani, haijulikani wamefanya kazi gani, na kisha wanazileta zile fedha. Yeye kakaa na anaingiza. Unataka kuniambia ni sasa na mtu anayechimba mtaro kule anapiga nguvu kaa amekatiwa umbali hapo mpaka hapo, alafu unapewa 3,000 ama 5,000. Hakuna. Wote ni wanadamu. Wote wameumbwa na baba huyo huyo. Lakini kwa nini huyu mwingine akae tu, watu walete, hatumii nguvu kubwa. Kama alioga asubuhi, anaweza akarudi jioni wala hanuki jasho. Analala tu. Lakini kuna watu mambo ambayo tunayafanya yanakulazimisha lazima uoge. Mimi nakwambia kuna watu hawaogi, akioga asubuhi anaweza kuoga moja. Hasa anaingia sehemu ofisi haina kiyoyozi. Unapatia wapi jasho? Ka perfume kako chi chi chi. Unapatia wapi? Unaanza kuona kuna shida hapa. Mwana Mungu, sikiliza, unaweza ukawa unaokoka ukawa unaishi chini ya laana. Tumeona kwanza kuona laana ni ukosefu wa msamaha kwenye eneo fulani. Jiulize kwenye maisha yako unavyoishi, uko msamaha kwenye maeneo unayoelewa juu ya maisha yako, kuna msamaha? Kwa sababu tunapookoka Mungu anatufanya kuwa wapya. Tatizo linaanzia pale unapoanza ule wokovu, kutoka pale kuanza kuyaishi yale maisha ya wokovu, ndipo ambapo watu tunaanza kuchanganyikiwa. Hatuyaishi mapenzi ya Mungu. Kutokuyaishi mapenzi ya Mungu, unatembea nje ya msamaha. Haleluya. Roho wa Mungu ananiambia, mwanangu, pambana, tujitie moyo. Manake hapa kuna wengine unaongea nao ni kama hawapo hawapo. Haleluya. Aina za laana. Ya kwanza ziko nyingi sana, na siku ya leo tutasema kwa uchache, lakini tutakuwa tuna mwendelezo. Laana ya kwanza. Haleluya. Laana ya kumtegemea mwanadamu. Sema laana ya kumtegemea mwanadamu. Sema tena laana ya kumtegemea mwanadamu. Sema tena laana ya kumtegemea mwanadamu. Laana ya kwanza, laana ya kumtegemea mwanadamu. Fungua kitabu cha Yeremia sura ya 17.
17 mstari wa 5 inasema hivi, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa mtu yoyote anayemtegemea mwanadamu, ambaye amemfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Hii ni laana kwenye maisha yetu. Kuna watu ambao tumemwacha Bwana na tunawategemea wanadamu. Tumefeli kabisa, vitu haviendi kwa sababu tumewategemea wanadamu na tumemwacha Bwana. Unajua hata sisi kwenye harakati ya kununua kiwanja tulimwacha Bwana, tukawaamini wanadamu wenye mali zao na majina yao hapa mjini Geita, tukijua kwamba atafanya. Alituahidi Bwana milioni 3 atafanya, akifanya tunamalizia kabisa. Tukabweteka, tukamwacha Bwana wala kuomba. Kilichotokea ni nini? Mpaka wa leo hata 100 haikuwahi kutoka. Mungu akatupa sasa wazo jingine kwamba mmetegemea watu, pambaneni kama nyinyi. Tuliposimama kama sisi tumetoboa, si tuko hapa. Lakini ilishindikana. Si kwamba hawezi, kwa sababu tulielekezea wanadamu, tukaamini anaweza. Anasema amelaaniwa, amemwacha Bwana. Yaani unamtegemea mtu mpaka unamwacha Bwana. Kwenye uchumi unamtegemea mtu. Kuna watu uchumi wao wanategemea mtu fulani, moyoni mwake amemwacha Bwana. Unajua kuna mtu anaweza akaondoka duniani, muda wake wa kuishi umefika, umeshapita, akaondoka, kwa mfano akafariki. Mtu unakuta analia mpaka anasema, ya tutaishi vipi? Angekuwepo bosi. Analia kabisa, mai hii, mai choko, analia kwa nini? Bwana hayumo. Ila anajua kwamba yule ndio mwenye maisha. Sasa kuna watu tumemwacha Bwana kwenye eneo la uchumi, tumeacha. Ndio maana kuna mtu leo analalamikaga tu, mjomba wangu tajiri Bwana, lakini bwana mimi ninavyohangaika. Umemwacha Bwana, unatazama mjomba. Oh, kwetu Bwana kuna uwezo, lakini baba mgumu kweli. Baba mgumu kweli. Siafe tu. Mimi naona tu hata tupendi bora hapo. Yaani unahama. Ngoja nikwambie, kwani vya baba yako ni vya kwako? Alitafuta yeye na mke wake. Acha enjoy yeye na mke wake. Tafuta vya kwako. Hapa nachukiza watu. Acha tu uchukie. Nazungumza hivi, tafuta vya kwako. Alitafuta yeye na mke wake. Ana haki ya kukupa ama kutokupa. Oh Bwana, nimezaliwa kwenye ukoo ambao watu wana uwezo wao lakini hatujaliani. Umeishia lawama. Umewabeba watu. Umemwacha Bwana. Acha kutegemea watu. Muangalie Bwana wa majeshi. Pambana, mweke Mungu, alafu Mungu akufanikishe. Sema amen. Acha kulaumu wewe. Hata leo watumishi wa Mungu tunalaumu sana. Na hapa wakati mwingine tumeacha utumishi, unategemea wanadamu. Unategemea wanadamu. Ukiingia kanisani usipomwona fulani, yani hata mahubiri ujumbe unaharibika kwa sababu hujamuona mtu fulani. Kwa nini? Unaishi katika utumishi wa kutegemea watu. Hii ni mbaya sana. Huduma za watu wengi walianza vizuri walipoanza kutegemea watu, wanadamu, washirika waliopo kanisani, manake Mungu alianza kuondoka. Yaani Mungu anaweza kuanza kuondoka taratibu unapotegemea mtu. Oh, unashangaa mchungaji katoka nje. Ah, mwanangu uko wapi? Mbona sijakuona kwenye ibada leo mwanangu? Uje mwanangu, sijakuona mwanangu uje. Unajua hata kuhubiri sio wewe. Ukimwona siku anapiga pasua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, maana kuna namba ambazo anazitegemea zile leo zimetinga, ziko kanisani, anaona mambo yanakwenda nini? Teremko. Umeisha. Unategemea wanadamu na watakuliza. Haleluya. Lakini ukisimama na Bwana bila kutegemea mtu yoyote, ukalifanya kusudi la Bwana, Mungu atauona moyo wako. Mungu atainua huduma yako na utakwenda katika Yesu Kristo. Yaani hauwezi. Na kuna wakati imefikia mahali, mimi nikwambie tu kweli. Sikiliza, una uwezo wa kumtegemea mtu ama wewe ukamtengeneza mtu mazingira ya kumfanya akutegemee. Hii nayo ni mbaya. Unaweza ukawa unatembea kwenye kongwa la laana. Kwa hiyo kuona unasema, bila mimi Bwana vitu haviendi. Tuone kama vitu vitaenda.
Manake ametengeneza msingi wa kutegemewa yeye. Nisipokuwepo kwenye praise, unafikiri wataimba sauti zao? Kwanza utafikiri wamekula mbute ya juzi. Hawawezi. Mimi ndio mwenyewe nanyoshaga mawimbi. Amen. Kwa hiyo nikuwepo mimi malaika wanashuka. Nisipokuwepo malaika washuka. Unalaana. Kwa hiyo watu unakuta wamemtengeneza mpaka hata mtumishi wa Mungu asipomuona mwimbaji fulani anasema ibada leo imeharibika. Yaani na yeye mchungaji amehama kutoka kumwangalia Bwana, amehamia kwa mshirika mwimbaji mwenye sauti fulani ya kutoa nyoka kwenye pango, Waswahili wanasema. Laana hii. Lakini tunajua tutembee nje ya kuangalia mtu, nje ya kutegemea mtu, kumwangalia Bwana ambaye wanadamu wote ni mali yake. Yaani mwanadamu yoyote aliyeumbwa aliyoko chini ya jua ni mali ya Bwana. Aliye nacho asiwe nacho ni mali ya Bwana. Manake tusimame bila kuangalia watu wowote, bila kufanya upendeleo. Kama ni utumishi fanya sawa sawa, bila kufanya upendeleo, vitu vitaenda na huduma itakuwa sana. Sema amen. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Hakuwepo machangizo. Sikiliza, usiishi kwa kutegemea mwanadamu, ishi kwa kumwangalia Mungu. Ukiishi kwa kufanya hivyo, unatembea chini ya laana. Oh, bila yeye siwezi kuishi, maji sinywi, chakula sili, bila yeye, bila yeye. Ulinyonya naye, ulizaliwa naye, wewe umekutana naye ukubwani. Sisi siwezi ishi bila yeye. Yaani malaika inabidi wakusanyane, angalie Mungu, angalia hao wanadamu uliowaumba. Eti bila yeye siwezi ishi, siwezi kula, siwezi kuvaa. Tembea uchi sasa. Yaani moja kwa moja amemwacha Bwana. Na mtu akishaanza kusema bila yeye siwezi, mimi nakwambia hivi, Mungu asipoingilia kati ama yeye akapata wokovu, huyu ndio ambaye tunasikiaga wamejinyonga. Amejinyonga. AKA wivu wa mapenzi, AKA wivu wa mahaba, ujinga mtupu. Ukijinyonga unamkomoa na jamaa unaliacha. Kwenye msiba linakuwepo, na siku hizi wameboresha watu. Kuna miwani wanavaa tinted. Liko pale ambaye mume wake ndio huyo. Jamani amepiga miwani hata tumuoni macho yake. Unamuonea wapi? Huwezi kuona kama machozi yanatoka kwenye nini ile miwani. Huwezi. Nimepiga tinted. Sema mamaliza kazi yako. Na hiyo kwenye tinted inawezekana kaa na soti pale pale anaangalia. Haleluya. Mtu akiwa amevaa miwani humuoni, ana soti pale pale, anaangalia anasema Yesu anasaminisha. Wakati jeneza liko pale watu wanaimba papanda, yeye anasaminisha. Anasema baada ya malaloni nikitoka hapa lazima nifanikishe kupata namba. Ukurasa mpya tunaufungua. Huyu kamaliza, tunafungua ukurasa mpya, kitabu kipya. Huyo ndio mwanadamu. Wewe unapokelewa huko, unapelekwa jehanamu, yeye unamwacha huku. Amelaaniwa amtegemea mwanadamu, moyoni mwake amemwacha Bwana. Sijajua unamtegemea nani kwenye maisha yako, na kama umemwacha Bwana pole, kwa sababu unatembea chini ya laana. Sema leo ninakataa kumtegemea mwanadamu. Shout haleluya! Acha. Kama kuna kitu ambacho pia nakiomba Mungu anisaidie ni kwenye hili eneo. Ndio maana unaweza ukatembea na mimi hata kama nimekupa jukumu kama kiongozi, nimeshakwambia utaratibu kwa 1, 2, 3. Tunakutana siku fulani, tutakuwa na kikao. Nisipokuona na nimeshakwambia mara moja mara mbili, unaweza ukaniona kabisa hata sikupigii simu, sikufuatilii. Siwezi. Kwa sababu nishakwambia mara kutosha. Na wakati mwingine unanifanya kunigeuza kuwa mtumwa, yaani nikutegemee. Ninaamini inawezekana. Ninaamini inawezekana. Hata kwa mmoja vitu vinaenda, hata kwa wili inawezekana. Kwa nini tusukumane sana? Haiwezekani. Tunakwenda, ukipewa utumishi, Mungu akikupa wajibu wa kufanya, usitake sana watu wa kunyenyekea, yani watu mpaka wakubembeleze. Kuna watu ambao mpaka wabebe mbeleko, tunaenda kwenye praise mpaka apitiwe.
Jamani, twende basi besi wangu, twende basi, nishike na mkono, twende basi. Hii na wewe nitakununulia na soda. Haifai, haipendezi, tunaikataa. Haleluya! Ukishindwa kuelewa kwamba nafasi ulionayo uliopewa ni kwa ajili ya kumtumikia Bwana, tutakuacha kama tulivyo, na watu ambao wamemaanisha watasimama ili kuyafanya. Manake majira ya kubembelezana yamepitwa wakati. Ni mtu kuelewa anatakiwa afanye nini, alitumikie kusudi la Bwana na twende mbele. Sema amen. Haleluya! Simama wewe, nenda kama wewe. Sema amen. Jambo jingine, laana ya kumwaga damu. Sema laana ya kumwaga damu. Sema laana ya kumwaga damu. Laana ya kumwaga damu. Hii laana sijajua. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 utaona hapo Kaini akamwaga damu, na kisha Bwana akamwambia umemwaga damu ya ndugu yako, na ardhi imepokea, imefungua kinywa ikameza. Haleluya. Maanake akafanya matendo yaliyo mabaya. Mungu akamwambia ardhi imelaaniwa, utalima lakini hautopata mazao. Kwa nini? Kuna damu iliyomwagika kwenye maisha yetu. Inawezekana unatoka kwenye uzao, kwenye ukoo ambao watu walimwaga damu na ikatoka laana. Na Biblia inasema kwamba kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha nne. Na huu ni mtiririko mrefu sana. Hebu ashumu umetoka kwenye ukoo ambao umetoka kwa baba, mama wamewahi mwaga damu, ndani yake kuna laana itakayotembea vizazi. Yaani wewe utamaliza huko ndani ya laana, watoto wako watakuja ndani ya laana, watoto watoto wako ndani ya laana, wale wanaokuja ndani ya laana mpaka vizazi vinne. Sio leo, ni miaka mingi sana, lakini inakuwepo ndani ya laana. Nani ajuaye haya? Manake Mungu anapoleta hili jambo, inawezekana unajua unatoka kwenye ukoo namna hiyo, unajua yamkini yako maisha hao, manake Mungu anataka utengeneze kwenye hilo eneo, papatikane msamaha na udumu kwenye hilo eneo, kwamba usitende makosa tena. Watu wameua, na hata leo mimi nakwambia hivi, kuna watu bado wanamwaga damu. Akaambia utakapoilima haitakufanikisha. Sikiliza, iwe ni biashara unaifanya ukiwa kwenye ardhi, iwe ni mtu kuolewa, anaolewa akiwa chini ya ardhi hii. Ndio maana anaposema utakapofanya shughuli yoyote kwenye ardhi haitokuzalia matunda. Leo kuna watu ardhi haituzalii matunda. Yaani mtu anafikiri ni baada ya kuoa kuna vitu vitatokea, anashangaa ameoa kwa sababu yuko chini ya uso wa ardhi, kwenye eneo la ndoa hakuna matunda. Baada ya kuolewa anafikiri kwamba mambo yatakuwa haueni, hakuna matunda. Kwa nini? Kuna laana. Sio Biblia inasema kwamba haitozaa matunda. Nyuma walifanya nini waliokutangulia? Kwenye maisha yako unafanya nini? Kumwaga damu. Na kuna watu tuko hapa, yamkini umemwaga damu. Wako waliomwaga, lakini na wewe umewahi mwaga, ama unaishi maisha hayo ya kumwaga. Mimi sijui, lakini mifumo hiyo ipo. Ndio maana leo unasikia mtu kapata mimba, lakini unasikia kaichomoa, katoa. Hivi wewe umepigiwa simu, alo. Ehe, alo sweetie. Unajua kitambo sana nikumisi. Hata mimi. Kwa hiyo vipi leo fanya basi mpango uje. Aya, nakuja saa 8 kimaliza kupika nakuja. Hivyo wewe ushaambiwa umemisiwa. Unaenda kwenye geto la mtu. Hii injili inahitaji wahubiri kama sisi wenye uinjilisti. Unapigwa peupe. Umepigwa simu kabisa. Ehe, saa 8 nakuja. Umeenda. Unamjua Bwana Masanja bin Matobolo anaishi kwenye geto mwenyewe. Na umeenda mwenyewe. Unatarajia unapoenda kwenye hiyo geto nini kinaenda kuhappen? Muulize jirani yako nini kinaenda kuhappen? Ukifika pale, unaingia pale, oh mimi sitaki. Utaki, ulienda unajua kabisa umefikaje hapa kama ulikuwa hujui. Lazima vieleweke. Lazima vieleweke. Vikishaeleweka baadaye Hasira vingi. Ulielewa unavyoenda kwamba ukila chakula chochote kuna matokeo. Tumbo lazima likubali. Maanake sasa baada ya kula na raha zote hizo, kwa nini unaanza kutoa? Kwa nini unaanza kutoa? Acha. Si mlipanda kwa siri? Acha tuyaone sasa. Huyo yapanda. Mtakatifu sister. Wazazi wengine wanakuta ukiwaambia lakini mwanao ameanza tabia mbaya. Jamani mwanangu mnikome, mnikome. Tena mnishushe, hamkunipa, hamjui uchungu wa mwana. Wewe unaambiwa mwanao kashabadilika, watu wanakuambia kwa wema, wewe unaanza kuwa nini? Kuwang'onga. Vikishajaa mwanangu umenitia aibu, sasa tuchomoe. Mama na mtoto wanashiriki dhambi. Vitu vinamwagika. Mama akizungumza kuchomoa, unajua hata ubinti wake alichomoa sana. Nazungumza injili hii, inawezekana kwa wakati huu haihitajiki, lakini ndio injili yenyewe ambayo inazungumza hivi, utatembea chini ya laana. Si maandiko haya. Wewe ulikula, kama ulikula, acha viruhusu. Viruhusu vimee. Ruhusu aje duniani huyo mwanaume, kama ni mwanamke aje. Historia yako utamwambia nilipigwa kwa simu nikajichanganya nikaenda kwenye geto la Bini Matobolwa Masanja. Vitu vika happen ukatokea mwanangu. Haleluya. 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 Waswahili wakasema kitanda kizai nini? Hala. Hapo watu wametulia. Haleluya. Mimi napiga. Issue ni kuchagua wewe. Mifumo ya uzazi wa mpango ni umwagaji wa damu. Hii ni ngumu sana, wakati mwingine kuisikia kwa wahubiri ni wachache. Mifumo ya uzazi wa mpango ni umwagaji wa damu. Unamuua huyo mrembo wa watu anayetakiwa aje duniani aolewe na mtu fulani, mnamkatilia mbali kwa mifumo hii. Na wewe wazazi wako wangetumia, ungetokea? Muulize jirani, ungetokea? Kwa mchungaji tuishi vipi? Kwani wa zamani waliishi vipi? Kwa hiyo mchungaji, kiu ikija kiu unafanyaje? Utajua wewe. Lakini elewa kwamba nini unaharibu, unamwaga nini? Unaua. Hii mifumo imekuja kuua. Yasome maandiko yaelewe. Haleluya. Mifumo yote ya uzazi wa mpango unaijua, yote unayoielewa, hata ile mifuko ya barafu unayoielewa ni uuaji.